Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha balozi mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania na makatibu tawala wawili Ikulu jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu, walioapishwa leo ni Balozi Mahadhi Juma Maalim ambaye anakuwa balozi mpya wa Tanzania nchini Kuwait, Luteni Jenerali Venance Salvatori Mabeyo ambaye anakuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ akijaza nafasi iliyoachwa wazi na Luteni Jenerali Samuel Albert Ndomba ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huu, Luteni Jenerali Mabeyo alikuwa mkuu wa usalama na utambuzi wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Kamishna Paul Moses Chagonja ambaye anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi akijaza nafasi iliyoachwa wazi na Madeni Kipande ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Kamishna Godwin Matthew Mtweve anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza akijaza nafasi iliyoachwa wazi na Faisal Isa ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Akizungumza baada ya kuapishwa, balozi mpya wa Tanzania nchini Kuwait Mahadhi Juma Maalim ameahidi kuiwakilisha vyema Tanzania nchini Kuwait hususan katika uchumi ili Tanzania iweze kunufaika na ushirikiano uliopo baina ya mataifa hayo mawili. Naye mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Venance Salvatori Mabeyo ameahidi kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na mtangulizi wake Luteni Jenerali mstaafu Samuel Albert Ndomba.
Ni kweli, kwanza ni mara ya kwanza tunafungua ubalozi Kuwait. Ni nchi rafiki, lakini kwa kufungua ubalozi ina maana uhusiano wetu utaimarika. Baadaye nitapata fursa ya kuzungumza na wakubwa na kutoa maelezo au instruction mahususi ambazo nitazifanyia kazi, lakini kwa ujumla najua tuna swala la uchumi wa gesi na mafuta, wenzetu wako mbali, kwa hiyo
Majukumu ya mnadhimu mkuu wa majeshi yako wazi, ni kumsaidia mkuu wa majeshi kuongoza jeshi lake.
Ningependa nichukue nafasi hii kutoa shukurani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kuwa na imani na mimi na kuweza kunipa majukumu haya makubwa mapya. Dhamira yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba ninakwenda kutekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo.
Kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kulitumikia jeshi hili kwa muda wa miaka 39. Na katika kipindi hicho kwanza nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kustaafu nikiwa na afya njema katika kulitumikia jeshi hili. Lakini vile vile nipende kushukuru uongozi wa awamu ya 4 na ya 5 kwa mheshimiwa marais wote hao kwa imani waliokuwa naye kwangu.
Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.